Huyu mtu ananipenda, aiza la. Huyu ni Mungu wa namna gani? Yeah. Kwa hiyo Kristo alihakikisha kusema aliye wa Mungu husikiliza maneno ya Mungu, lakini ninyi hamsikilizi kwa sababu ninyi si watu wa Mungu. Ndivyo Kristo alivyosema. Kwa hiyo kulingana na maneno haya, wapendwa, wale wanaojiita kwamba ni wana wa Israeli, wao sio uzao wa Abrahamu, wala hawajawahi kuwa watumwa hata siku moja. Wao sio taifa la Mungu, bali wao ni wana wa Ibilisi ambaye ni Shetani. Yeah. Hivyo ndivyo mambo ambayo tunaongea. Na hiyo ndio sababu ya ufunuo ambao Kristo alimtuma malaika wake aje atuambie kupitia Yohana kwamba wale sio wana wa Mungu, ni sinagogi la Shetani, ni mwili wa Shetani, wanavaa mwili wa Shetani, wako nao. Kwa hiyo tuwe makini kwa hilo, kwa sababu hata kwa wale ambao wao wanasema kwamba nimetanguliza kwanza kusema gisi wanasema kwamba wao walienda utumwani Misri na vingine. Tunasoma Kumbukumbu 28:48 inasema, kwa hiyo utawatumikia adui zako atakao waleta Bwana juu yako. Hivyo ndio vitu ambavyo nitakiwa uzao wa Abrahamu wavipate, vimtokee, maana wamemwasi Mungu. Kwa hiyo utawatumikia adui zako atakao waleta Bwana juu yako kwa njaa. Ni wanani wanaopigwa njaa wakati huo? Sio kwetu, ijapokuwa sehemu zingine kuko, lakini sisi ndio champion, sisi ndio mabingwa wa njaa, ndio tunaambiwa sisi ndio watuli. Kwa kiu na kwa uchi, watoto wanavaa, wanashindwa. Kuna watu wanashindwa hata kuvaa, hakuna pesa hata za kununua mavazi. Na kwa uhitaji wa vitu vyote, naye atakuvika kongwa la chuma shingoni. Kumbukumbu la Torati. Naye atakuvika kongwa la chuma shingoni mwako hata atakapokwisha kukuangamiza. Wakati gani wao wamefungwa hivi vyote? Sio kwamba najifia, lakini inauma. Hivyo ndivyo taifa la uzao wa Abrahamu ulitakiwa kufanywa, na hivyo ndivyo weusi walivyofanywa. Sasa mnapenda kwa nini tuweke mada pasipokuwa mada? Huo ndio ukweli tu. Na ndio maana hata na nyinyi ndugu zangu, nyinyi ambao bado mlikuwa bado hamjajua, mnajua sasa. Hata haya mambo ninayoyaongea na nyinyi mnasema ya, ni kweli kisi unavyosema, kwa sababu ni yetu, ni historia yetu. Na ndio maana nawaambia nyinyi, sio kwamba hamjui, mnajua, lakini mnasahau. Mlikuwa mnasahau tu ndugu zangu, mnasahau tu kwamba kwa ajili ya kukumbushana na turudi, tumrudilie Mungu wetu wa kweli. Sio huyu mzungu ambaye tumekuja kuambiwa nywele ndefu wa macho ya blue. Ah, sio huyu. Huyo sio mwokozi wetu. Tafsiri ya Kifaransa, traduction Louis Segond 19:10 inasema, tu serviras, il y a une virgule, au milieu de la faim, ya njaa, ile faim ya njaa, de la soif, de la nudité et de la disette de toutes choses. Tes ennemis que l'Éternel enverra contre toi, il mettra un joug. Il mettra cet ennemi-là, mettra un joug. Yaani huyu adui atakuweka nini? Kongwa. Un joug de fer sur ton cou. Sasa, jusqu'à ce qu'il te détruit. Sasa hawa Wayahudi wa uongo watuonyeshe ni lini walifungwa minyororo. Ni lini walipelekwa ndani ya meli kwenda utumwani? Ikiwa wao walipelekwa, walienda kwanza Misri. Sio kwamba walipelekwa, walienda kwa ajili ya njaa, si ndio hivyo? Ndivyo historia ilivyo. Sasa kule walienda na meli namna gani? Walifungwa hiyo namna gani? Sijui kukaja Farao ambaye hakujua Yusufu. Una maana gani? N'importe quoi.
Farao ambaye amekuja hakujua nani Yusufu, akaanza kutesa. Huyu Farao anaitwa nani? Akaanza kutesa wana wa Premier Ministre, yani waziri mkuu wa nchi. Ndio Farao aingie tu bila kujua hata historia ya Yusufu, aanze tu kuwaweka wana wa Israeli katika utumwa. N'importe quoi, ça c'est quoi ça? Mambo ambayo yamepita miaka na miaka yanaandikwa na kila kitu. Tayari tu huyo ameingia huyo Farao ambaye wa kwanza alimpatia kila kitu akasaidia wana wa Israeli. Wa pili hakumjua kwa sababu alikuwa aisha kufa. Na maandiko yapo. Hapa. Kwa hiyo hao watu wanaosema kwamba Misri walipelekwa na wenyewe walikuwa, hakuna chochote ambacho, hakuna utumwa uliofanyika Misri. Hiyo mada itakuja baada ya hii. Walienda kule kwa ajili ya kutafuta chakula, walikuwa na njaa na wakaanza kubadilisha mada kwamba wakaingia kwenye utumwa. Sio hivyo. Kitabu cha Malaki tunaendelea sasa kuwaonyesha, maana sijamaliza. Hicho ni kitu cha kwanza. Mazungumzo ya Kristo na hawa Wayahudi tayari imemalizika, yamemalizika kabisa. Kristo amewaweka wazi wao ni wana wa nani na nini, kila kitu Kristo amemaliza. Hatuna kipingamizi, hatuna ubishi wowote kuhusiana na hilo. Hilo liko wazi, limeeleweka. Malaki 2:11. Yuda ametenda kwa hiani na chukizo limetendeka katika Israeli na katika Yerusalemu, maana Yuda ameunajisi utakatifu wa Bwana aupendao, naye amemwoa binti ya Mungu mgeni. Binti ya Mungu mgeni. Mungu mgeni ni nani? Mungu mgeni kama jinsi nilivyokuambia ni malaika wa shetani na shetani pia ndio Mungu mgeni. Huyo ndio Mungu mgeni, hakuna Mungu mwingine. Ina maana kwamba Yuda alienda kuzaa na wanawake ambao ni wazungu, ambao ni ule uzao ambao umekuja tofauti na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ni ule uzao ambao shetani naye pia aliyopenda kupandikiza katika hii dunia. Unaona, kwa sababu yeye anapenda kufanya copy copy. Mungu ameumba wanadamu na yeye akashuka azae ili uje uzao mwingine ambao ni wake yeye mwenyewe. Kwa hiyo Yuda, ambao tukisema Yuda ni wana wa Israeli, ni taifa la Mungu ambalo lilienda sasa kujichanga, kuoa, kwa sababu baada ya wale malaika kuzaa na wanawake weusi, hata wenyewe kwa wenyewe waliendelea kuzahana. Yaani wametisi wanazahana, wametisi kwa wametisi, wanaleta ingine aina ya rangi. Sio hivyo ambao wanakuambia wasientifiki wote wanajua kwamba maisha yameanza barani Afrika. Wanajua, wanasema kwamba oh, sisi sote wazungu wote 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 walikuwa weusi. Lakini baada ya kwenda wanasogea sogea, sijui wanasema Paul Noro na vingine, wote wakaanza kubadilika rangi, wakaanza kuwa weupe. Wote walikuwa weusi wakaanza kubadilika kuwa weupe, na wengine macho yakaanza kuwa kidogo kidogo. N'importe quoi. Uongo mtupu. Ikiwa ni kwa ajili ya baridi, mbona sisi tuko huku hatujakuwa wazungu? Watoto wetu, watoto wangu wamezaliwa huku, wako vile vile weusi tu na hawatabadilika. Njoo wanakuja kuambia watu kwa ajili ya kutokupenda kusema ukweli, wanaanza kusema sijui baridi ilikuwa nyingi, wakaanza kubadilika wakawa wazungu. Sasa kwa sana sisi tunafunzwa shuleni, tunachukua hili lote tunapeleka, tunaanza kuambia watu hii historia na vingine na kuonyesha kwamba sisi tunasoma sana. Na ndio maana nimesema kwamba masomo na diploma zote ambazo tumepata ni za uongo mtupu. Historia yote ya dunia yote ni ya uongo. Tunaishi katika uongo, tunatapika uongo, tunakula uongo, tunapumua uongo, tunakunywa uongo. Kila kitu ambacho tunakifanya hapa ni uongo mtupu. Dunia imebadilishwa na hawa wanadamu. Wengine wanasema tuko katika mwaka wa 2018. Kakwambia nani? Kristo amezaliwa, sijui wanasema kwamba miaka 2000 imepita. Sasa kabla ya Kristo mbona kulikuwa watu? Mama yake ya Kristo si alizaliwa kabla Kristo hajakuwepo? Wakina Ana, wakina Zekaria, wakina nani wote. Kristo kuzaliwa, kila kitu kikafutwa, wakaanza mwaka wa kwanza kupeleka huko. Hivi kweli tunaishi katika dunia ya kweli? Kwa nini tusiendelee? Unafikiri tuko katika mwaka wa 2018? Tangu Abrahamu, tangu wakina Adam mpaka muda huu, Kila kitu unaona wanaanza huku, wanashuka, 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 wanashuka 1300 na vingine 2000 na vingine 0. Kristo amezaliwa, tunaenda tunapanda. N'importe quoi, ça c'est quoi? Ni nini? Kalenda ambayo ilikuwa haikuwa hii ya inayotumia jua. Mungu alitupatia sisi weusi kalenda yetu ambayo ni ya nini? Ya mwezi. Kulikuwa miezi 10, lakini hapa kuna miezi 12. Nani ameweka hivyo? Ni hawa huyu Alexandre sijui Alexandre amekuja kubadilisha kila kitu. Tunatumikisha kalenda sasa kwa muda huu ambayo inaenda majira ya jua. Kila kitu amekuja kubadilisha. Na ndio maana nawaambia ndugu zangu, tunaishi katika uongo mtupu tu. Mambo yote ambayo tumefundishwa sijui ni uongo mtupu. Hayo yote mtakuja kuyagundua baadaye. Kwa hiyo Yuda alienda kuoa wanawake, akaenda kuchanganya mbegu ya Mungu. Yaani mbegu, ninaposema mbegu ya Mungu muelewe vizuri, msije mkachukua mambo mengine. Yaani ni ule uzao, ni urithi wa Mungu ambao wamechanganya, maana wamezaa, wamechanga damu tena. Ameenda kuharibu. Kwa hiyo ilikuwa ni chukizo kubwa zaidi. Kwa hiyo hapo ndipo rangi zilivyokuja, kwa sababu malaika wote ni wanaume. Hakuna malaika mwanamke. Wasikudanganye mtu. Malaika wote wanakuwa tu ni wanaume. Sio discrimination, sio ubaguzi, ndivyo ilivyo. Wao wengine wanawachorea sijui katika vitabu vya mashahidi wa Yehova wanawachorea wana malaika ni wanawake na vingine. Sasa n'importe quoi. Sio hivyo. Wasiwadanganye. Sasa hivi ni hivyo. Ezra, kitabu cha Ezra sura ya 9 mstari wa 2 inasema hivi. Ezra 9:2 inasema, maana wametwaa binti zao kuwa wake zao na wake za watoto wao, basi mbegu takatifu wameichanganya na watu wa mataifa. Mkono wa wakuu na mashehe umetangulia katika kosa hili. Mataifa ni akina nani? Ni taifa zingine, rangi zingine tofauti na weusi. Ndio mataifa. Yeah. Kama ulikuwa ujue ndugu yangu, ujue kwamba mataifa ni akina nani? Ni rangi zingine tofauti na weusi. Ndio mataifa. Ce sont des païens. Ni watu wa miungu, watu ambao wanaabudu miungu mingine. Sisi ni taifa takatifu. Sisi ni urithi wa Mungu. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo wanalalamika wakina Ezra alikuwa mweusi, wote manabii wote walikuwa weusi. Ni vitu ambavyo viliwatokea, walijisikia vibaya sana mambo haya kutokea. Kwa hiyo mbegu takatifu ndio ile mbegu ambayo unapata katika kitabu cha Mwanzo sura ya 15 mstari wa 13. Uzao wa Abrahamu ulitakiwa kwenda utumwani miaka 400. Hiyo ndio mbegu takatifu. Ndio hiyo. Sio mimi ndio nimechagua, ni Mungu mwenyewe ndiye aliyechagua. Kwa sababu kati ya mataifa yote hilo ndio taifa ambalo limeonekana. Na hao ni wakina nani? Ni Wabantu. Yes, Wabantu. Weusi wote kwa ujumla ndio ni nani? Ni taifa la Mungu, ndio taifa la Mungu, lakini urithi wa Mungu ni Wabantu. Huo ndio urithi. Kwa hiyo tusilumbane aweza wengine labda, oh, nyinyi Wabantu mnapenda kujichukulia kila kitu. Hapana, ndivyo ilivyo kwa ndugu zangu. Kwa sababu Kristo pia alikuwa Mbantu. Yeah, mwana wa mtu. Mwana wa mtu ndivyo ilivyokuwa. Ndio alikuwa anajiita zaidi sana. Kwa sababu mwana wa Adamu hana siku nyingi, mwana wa mtu tayari na siku vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaendelea wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo wapendwa, hao Wayahudi wa uongo ndio waliokuwa wa kwanza kuanzisha utumwa barani Afrika, ikiwa mjui. Kwa sababu wao wenyewe wanajua kwamba historia iko hivi, na walianza kuipinga tangu awali. Na ili kwamba kuipinga lazima tugombanishe kwanza sisi. Wao ndio walikuwa wa kwanza kuanzisha utumwa Afrika. Ikiwa mjui historia hii, ndio historia yenyewe. Unaona? Hata niwapatie mfano wa huyo kijana ambaye anaitwa, aliyekuwa akiitwa huyo baba, sio kijana kwa muda huu, Michael Jackson. Sio kwamba namsifia, lakini napenda kuonyesha nguvu aliyokuwa nayo. Unaona Michael Jackson? Michael Jackson alikuwa na uweza umoja wa ajabu katika kuimba. Maana wimbo na vinanda, yani wimbo na muziki ulikuwa kitu kimoja. Wakati Michael Jackson akiimba, watu walikuwa wakianguka. Ninaposema wanaanguka, sio wakati huu, wakati alipoanza, ambapo alikuwa bado hajabadilika chochote. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu alikuwa akipata hizo nguvu kutoka kwa udongo.
Kwa mama yake udongo. Kwa mama yake udongo. Na wazungu walichunguza, walikuja kuona kitu, walikumbuka kitu fulani, wakakumbuka wakina Nimrod. Nimrod huyu alikuwa mweusi Mwethiopia ambaye yeye ndiye aliyejenga mji wa Ninawi. Unaweza ukasoma katika kitabu cha Mwanzo. Alijenga mnara wa Babeli, alijenga miji ya kutosha hadi ngambo za Asia alijenga. Yeye alikuwa mtu wa ajabu, mtu wa kwanza mwenye nguvu, lakini wazungu walimchukulia, walibadilisha historia yake na kumweka kama mtu mwongo, mtu mbaya, shetani na vingine. Lakini Nimrod alikuwa na nguvu za aina ya ajabu. Na naposema nguvu ni za kimungu, sio nguvu za giza au za namna zingine. Hapana. Wakati ya kuchunguza Nimrod, wakachunguza Nebukadnezar, wengine wanasema Nebukadnezar, huyu Nebukadnezar. Wakaja kuona Michael Jackson anasema, huyu anaweza kaamsha weusi wengine wenzake. Inapaswa sisi hatutamuua, lakini inatufaa tumchonge kwa namna yetu, tumbadilishe kwa namna yetu. Ndipo wakaanza kumbadilisha, wakaanza kumweka kwenye mashini, akaanza kubadilisha, akatoa rangi, rangi yake ikatoka, akawa mnefili, akawa mwanaharamu. Sio mimi, munisamee, ni maandiko. Akawa mnefili, akachukua rangi ambayo ni rangi ya laana. Yes, ni rangi ya laana. Akachukua huu mwili. Matokeo yake hakukawia, alifariki. Wengine wanaweza kusema kwamba alikuwa mgonjwa, wengine alikataa rangi yake. Kwa hiyo alikufa kwa sababu rangi amebadilisha. Alikuwa mgonjwa, hana tena namna. Na ndio maana nawaambia hata nyinyi ndugu zangu ambao mnabadilisha rangi zenu, mnajichukulia laana na mnajichukulia kifo. Maana unakana rangi yako ambayo Mwenyezi Mungu alichagua kwa ya kwanza. Alichagua kwamba mtu wangu lazima awe na hii rangi. Rangi zingine zimekuja bila mapenzi ya Mungu. Yeah. Inaweza ikasikilika vibaya kwa watu, lakini ndiyo hivyo. Haikuwa mapenzi ya Mungu rangi zingine ziwepo. Huo ndio ukweli. Yes, ndio hivyo. Haikuwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sasa Yohana sura ya 8 mstari wa 44, Kristo aliwaambia wale Wayahudi wanaojiita Wayahudi kwamba ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Sasa lazima tuangalie sasa asili ya huyo shetani, asili ya huyo Ibilisi ni ipi? Kwa sababu kila kitu kina mwanzo wake, kila kitu kina chanzo. Ijapokuwa nimewaambia kwamba namna gani walivyokuja malaika wakazaa na wanawake weusi, lakini waonyeshe sasa hiyo asili ambayo imekuja hiyo ya Ibilisi. Ibilisi amefanya namna gani? Nyinyi ni uzao wa nyoka na vingine. Imekuja namna gani? Imekuja katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15 ambayo inasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Nasimama kwanza. Hapa ni Mwenyezi Mungu ambaye anaongea kupitia malaika wake, ambaye anaongea na nyoka, anamwambia nitaweka uadui kati yako wewe na uzao wa huyo mwanamke. Ya, Mungu anaongea kupitia malaika wake. Na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Kuna watu wengi, hata wachungaji wanaojiita wachungaji wanasoma mstari huu, aidha wanasoma maandiko, lakini bila hata kuelewa ni kitu gani ambacho kipo, bila kuelewa ufunuo ni upi. Hapa kuna ufunuo wa kutosha sana tena mno, ambao kupitia Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu nitaenda kuwafungulia na kuonyesha ufunuo huu ambao upo hapa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Kwa hiyo nyoka ambaye ni Ibilisi tunamuona katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12, lete précipité le dragon na vingine, nyoka wa kale. Mwenyezi Mungu anamwambia shetani Ibilisi kwamba yeye atakuwa na uzao wake. Ilijulikana tangu awali kwamba shetani baada ya hivyo, Mwenyezi Mungu ni Mungu ambaye anajua kila kitu. Ninaposema Mungu anajua kila kitu, ni kama vile namshusha tena. Kwa sababu alianza kumwambia mapema kwamba nitaweka uadui kati ya uzao wako wewe nyoka na Uzao wa huyu mwanamke. Uzao wa huyu mwanamke ni wa kina nani? Na uzao wa nyoka ni uzao wa akina nani? Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikawaambia kwamba mnapochunguza hizi rangi mbili, weusi na weupe, haya yote mambo mnayoyaona kwamba kwa muda huu weusi ndio wanachukiwa na kila rangi, mjiulize kwanza yametokea wapi? Kwa nini sisi weusi ndio tunaonekana watu wabaya, aidha sijui sisi ndio tunadharauliwa, sisi ndio tunaonewa, sisi ndio, yani kuna kuko uadui wa kutosha kati yetu na rangi zingine. Kwa nini? Sababu ni hii hapa. Kwa hiyo hamwezi mkabadilisha kumbadilisha mzungu awe mtu mzuri. Maana yameandikwa, ni ufunuo, ni unabii, ni kila kitu ambacho kimeandikwa. Mungu amesema katika kitabu cha Mwanzo 3:15 kwamba nami nitaweka uadui. Mwenyezi Mungu anaposema kwamba ataweka uadui, lazima uadui utakuwepo tu kati ya uzao wa nyoka na uzao wa mwanamke ambaye ni Eve. Kwa hiyo ndio hivyo mambo yanayotokea barani Afrika ya vita na vingine hayawezi yakamalizika kwa ajili ya kusema kwamba labda sijui wanatuma wanajeshi waende kulinda mji. Wanajeshi ambao wanaendelea kuua, kuiba, kupora, kuangamiza. Na kuambia ndugu zangu, sio kwamba mchukie, sio kwamba kuleta chuki kati ya sisi na wazungu, lakini lazima unatakiwa kujua kwa nini mambo hayaendi vizuri kati ya sisi na rangi zingine. Kwa nini sisi ndio tunaonekana watu ambao si watu wazuri, sisi ndio tunaonekana watu wabaya? Sababu ni hiyo. Mwanzo 3:15, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa, kuponda kichwa, na wewe utamponda kisigino. Nini maana ya unabii huu? Nini ufunuo uliopo kati ya andiko hili la Mwanzo 3:15? Na hiyo ndio maana kipindi kinaitwa Ufunuo wa Maandiko. Sio kila mtu ambaye anaweza kafunua unabii huu aweza kujua kitu gani ambacho kinaendelea. Kuponda kichwa ni nini? Na kuponda kisigino ni kitu gani? Hivyo ndio vitu viwili ambavyo tutaenda kuangalia. Kuponda kichwa, nyoka ataponda kisigino na mwanamke uzao wake utaponda kichwa. Maana yake ni nini? Kuna watu wengine ambao wanaposoma haya mambo wanaanza kuleta ule mfano wa kina Esau na Yakobo, jinsi walivyokuwa hapana, hakuna mambo ya Esau na Yakobo hapa. Mwanzo 3:15. Jambo la Esau na Yakobo hapa hakuna. Ufunuo utakuja. Hata niwapatie ufunuo wenyewe. Mwenyezi Mungu anapenda kuambia kitu hiki. Tuchukue kisigino. Kisigino, unapopondwa kisigino, aidha kwa mfano tuseme kwa mfano kisigino chako kinaharibika, aidha kinaumwa, hauwezi ukavaa kiatu, sio? Hauwezi ukavaa kiatu kama kuna kidonda aidha namna gani kwa kisigino, hauwezi ukavaa kiatu. Na wakati kisigino kiko vizuri, hauna matatizo, unaweza ukavaa viatu vizuri, unatembea, sio, bila matatizo. Sasa kupondwa kisigino ni kitu gani? Kwa sababu wakati unapopondwa kisigino, shetani anapojaribu kuponda kisigino cha uzao wa mwanamke, ina maana hauna viatu, ina maana viatu hakuna, amekuponda. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu shetani hapa ni mfano wa hichi kisigino ambacho kimepondwa, ni kama vile viatu. Tuchukue kwanza, ni kama vile neno la Mungu, yeah? Ni injili ya kweli, njoo viatu. Sasa tayari ikiwa viatu vimetolewa, kwa sababu nimewaambia kwamba wazungu wameiba historia, wameiba urithi, wamechukua kila kitu, wamekuponda. Yaani hakuna chochote ambacho kiko tena. Yaani wamekuchukua mambo yako, wamekuponda, hauwezi kuvaa viatu, yaani huwezi kupeleka injili ya kweli. Maana ya nini? Maana wamechukua, wamekuponda. Yaani waliwatoa viatu.
Wakavipeleka, wakaenda kutumika viatu vingine ili wenyewe wavivae, samahani, wavae, waende wakavaa. Lakini vile viatu ambao wameenda kufanya ili wapende kuvaa haviwaenei, maana sio vya kwao. Wamechukua wakaenda kutengeneza kwa namna yao ili wavivae, lakini haviwaenei. Ni vigumu kuelewa, mtakuja kuelewa naenda wapi. Ni vigumu kwa sababu wamechukua historia wakaenda kuibadilisha kwa namna yao ili iwe ya wao, ili iwe yao. Lakini japokuwa walichukua hivyo hivyo hivyo, hata hiyo historia ambayo wameenda kubadilisha haiwaenei, sio ya kwao, sio viatu vyao. Sijui kama inaeleweka. Sasa kutokana na hilo sasa, walienda kubadilisha, walibadilisha neno la Mungu, wakafanya kila kitu, wakasema kwamba hivi tumemkamata mweusi na warudisha Kristo alipokuwa kwenye mti, wakati alipokufa, na kabla hajakufa walimweka kwenye mti, walimtoa kila kitu. Naamini kwamba Kristo hawakumuweka na viatu kwenye mti, walimtoa viatu lazima, walimtoa manguo yake. Kwa nini? Kwa nini walimtoa Kristo manguo? Kwa nini walimtoa viatu Kristo? Walimtoa kila kitu. Kristo wakati alipokuwa kwenye mti ni mfano wa yale ambayo yalitokea watu weusi. Yaani Kristo ni mfano, ni picha ya mambo yote ambayo yamewatokea weusi. Kwa sababu Kristo walivyomchukua viatu, walivyomtoa manguo, ni kuchukua urisi ambao Mwenyezi Mungu alitupatia ule wa kimwili. Sijui kama inaeleweka. Tunaenda polepole, tunaenda kufunulia vizuri. Wakachukua kiatu, wakachukua mavazi ya Kristo. Ni urisi ule wa mtu mweusi ambao Mwenyezi Mungu aliwapatia, wakaanza kuchukua. Ule ni mfano ambao Kristo uliotendeka akiwa kwenye mti kule Golgotha, kama Kiswahili wanavyoita Golgotha. Kwa hiyo wapendwa, kuna kitu fulani tu ambacho kilibaki kwa Kristo akiwa kwenye mti, kitu ambacho waliweka bila wenyewe kujua kwa nini wameweka. Maana ya ufunuo huu ambao tunasoma katika kitabu cha Mwanzo 3:15, mwanamke atakukanyaga kichwa na wewe utamvunja, utamkanyaga, utamvunja kisigino. Maana yake ni kwamba tunachukua Kristo alipokuwa kwenye mti, walimtoa manguo, walimtoa viatu ambao ni mfano wa urithi wa watu weusi, watu wake ambao ulichukuliwa na wazungu. Na kitu ambacho walichokifanya wale waliomuua Kristo bila hata kuelewa kwa nini wamefanya, walimwachia Kristo, walimuweka kofia ya miba. Unajua maana ya kofia ya miba? Unajua maana kwa nini hata wenyewe ambao wamemuweka, waliomuweka kofia ya miba kichwani hawakujua kwa nini walimuweka kofia ya miba. Huu ni mfano kwamba ingekuwa ikiwa walichukua urisi ambao ni mali na vingine wazungu, lakini kitu ambacho hawakuchukua kwa watu weusi ni wokovu. Na ndio maana unasikia maandiko yanasema wokovu huja kwa Wayahudi. Maana ile kofia ya miba ni wokovu wa mtu mweusi. Ingekuwa kwamba mweusi, ingekuwa kwamba Kristo ile kofia wangetoa, mweusi asingepatikana tena chini ya jua, tungemalizika sote. Lakini kwa sababu walichukua urisi, walichukua kila kitu, wakasahau chepeo ya wokovu, walisahau na walimuweka kofia ya miba bila hata wenyewe kujua ni nini ni wokovu. Na ndio maana Mungu kasema kupitia malaika wake kwamba mwanamke atakuponda kichwa chako. Kwa nini? Kwa sababu shetani, kwa sababu nyoka hana kofia kichwani ile kumzuia. Nyoka hana wokovu. Lakini sisi weusi, Kristo amekufa, wakamwekea mfano wa kofia ambayo ni kama vile kofia, hata watu wanaweza kukanyaga, hawawezi wakakutoa, maana wewe umeokolewa, wewe una wokovu. Sijui kama inaeleweka huu ufunuo. Huu ndio ufunuo wa Mwanzo 3:15. Ikiwa una kofia, kofia inayosema ni chepeo. Unajua wale watu wanapoenda vitani wanavaa kofia ambayo hata wale watu ambao wanapanda kwenye baskeli, hata kuna aina zingine za kofia na vingine. Wakati unapokuwa kule, hakuna mtu ambaye anaweza akaweza kukuvunja kichwa. Ila napenda kuambia kwamba ile kofia ile ambayo wamemweka Kristo bila hata wenyewe kujua, ule ndio wokovu ambao tuko nao. Walibeba kila kitu, walituiba kila kitu, lakini walishindwa kubeba wokovu wetu. Na ndio maana sisi tunaweza tukamkanyaga shetani, maana yeye hana kofia kichwani kwake. Tutamvunja, tunaweza tukamvunja. Yeye anaweza akatuiba, kutuuma visigino, kutuponda visigino, kuiba historia yetu, kubadilisha kila kitu, kubeba ukweli wetu, mali zetu na kila kitu, lakini wokovu wetu hawezi akatubeba. Lakini sisi tunaweza tukamponda, maana yeye hana wokovu, hana ile chepeo, hana kofia ambayo inamzuia kichwa. Huo ndio mfano ambao ufunuo wa kitabu hicho cha Mwanzo 3:15. Nafikiri kwamba si jambo ambalo ni rahisi watu wengine kuelewa, lakini huo ndio ufunuo wa mambo uliopo. Sasa tunaangalia kitabu cha Paulo ambaye anasema katika kitabu cha Warumi sura ya 11 mstari wa kwanza. Paulo anauliza Warumi 11:1 anasema, je, Mungu amewasahau watu wake? Je, Mungu amewasahau watu wake? Hiyo ni alama ya kuuliza. Na jibu ni hapana. Mahapana kwa nini? Kwa sababu kofia haikuondolewa. Kofia ilibaki, ambayo ni wokovu. Na ndio maana Mungu hawezi akatusahau. Tunaweza tukauawa, tunaweza tukafa na njaa, tunaweza tukapigwa na vingine watu wasema kwamba Mungu hayupo, leo Mungu ametusahau. Mungu hawezi kutusahau, maana ile kofia ambayo wanaita mkifaransa casque du salut, Kristo alikuwa nayo kwenye mti. Walimuweka bila kujua. Huo ndio wokovu tulio nao sisi. Na ndio maana maandiko yanakuambia kwamba wokovu hutoka kwa wanani? Kwa Wayahudi. Maana Kristo ambaye alikuwa ni mweusi, yeye walimuweka kwenye mti. Na ni mfano wa kila kitu ambacho kilimtokea mweusi, yale mambo yaliyopita pale ambapo wanaita Golgotha. Yes. Na ndio maana Warumi 11:1 inakuja kuuliza, je, Mungu anaweza akasahau watu wake? Ndugu zangu, nyinyi ambao mnalia kila wakati, nyinyi ambao mnasema kwamba Mungu ametusahau, Mungu hawezi kukusahau. Lakini ni wewe ambaye umemsahau. Jitahidi tu kurudi nyuma uone kitu ambacho Mungu atakufanyia. Hauangalie mambo ambayo Mungu atatenda. Na ndio maana nasema kwamba ikiwa tutaendelea kuingia katika hizi dini za wazungu, ikiwa tutaendelea kupiga ngoma ndingili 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 kila wakati, Afrika hatutabadilika. Tutaendelea kubaki katika matatizo, tutaendelea katika kufa, tutaendelea katika magonjwa, tutaendelea katika vita hadi pale ambapo tutakapojua kwamba tumemkosea Mungu, tumrudilie Mungu wetu ambaye Mungu aliyejulikana kwa mababu zetu. Huyu ndio Mungu ambaye tunatakiwa kumrudilia, sio Mungu ambaye tumeletewa na wazungu. Hichi ndio kitu ambacho kinasababisha sisi tunaingia katika matatizo makubwa na Mwenyezi Mungu wetu. Kwa hiyo hicho ni kitu, ni jambo ambalo ni muhimu wapendwa. Mungu hawezi kutusahau. Ni sisi ndio tumemsahau. Sisi tunafikiri labda huyu Mungu tunaye kwa muda huu ndiye yule yule ambaye mababu zetu walikuwa wakiabudu. No, sio hivyo. Wamekuja kutudanganya, wametubadilishia kila kitu. Sisi wametuletea Mungu mtu. Hawakutuletea Mungu ambaye wanatuambia Mungu wao ambaye anasahau, Mungu ambaye analala. Mungu wetu haiko hivyo. Mungu wetu hawezi kukulinganisha na chochote. Maana ukuu wake washinda kila kitu.
Wamekuja kutupatia kiumbe miungu nyingine, dini tunajaza kila kona kuna dini, lakini hakuna matokeo mazuri barani Afrika. Tunaendelea kuangamia, tunaendelea kukufa, na sisi tunajiita kwamba oh, mimi ni Muislamu, mimi ni Mkristo, mimi ni Mprotestanti, mimi ni mneno. Hakuna haja. Mweusi hana haja ya dini ili kwenda mbinguni. Mweusi ana Mungu ndani yake. Hauna haja ya kufundishwa na mzungu kwamba Mungu yupo. Unajua Mungu yupo. Hauna haja. Unajua kwamba kuua ni dhambi. Unajua kwamba huwezi ukamtendea kitu kibaya ndugu yako, rafiki yako na vingine. Unaye Mungu ndani yako. Hauna haja ya kuambiwa na mtu mwingine kwamba unatakiwa kumwabudu Mungu namna hii. Unamjua. Hauna haja ya kwenda kanisani ili uende mbinguni, na ndio kitu ambacho kinasumbua wengine. Sasa mimi nikiondoka kanisani nitaenda mbinguni namna gani? Huo ndio uongo ambao wamekuja kuambia wazungu kwamba usipoenda kanisani hautamuona Bwana. Maana Mungu anakuwa kanisani. Mungu, tunajenga hii kanisa ya Mungu. Mungu anakaa ndani ya kanisa. Wakati Sulemani anakuambia mbingu za mbingu na mbingu haziwezi zikamwenea Mungu. Kwa hiyo tunaenda kuonyesha, nilipenda kuonyesha kwanza kuhusiana na Mwanzo 3:15, uadui kati ya hao watoto uzao wa nyoka na uzao wa mwanamke ambao ndio sisi. Msishangae zaidi kwa mambo ambayo yanatokea katika ulimwengu unaoona hawa jamaa. Unajua kabisa mtu ambaye anapenda watu wengine. Hivi mnapoangalia gisi watu wanakufa Afrika, hivi mnafikiri ni mzaha? Sasa ujiulize ni nani anayetufanyia hivi? Unasema oh, ni sisi wa Afrika ndio tunauana na vingine. Sawa, najua, lakini ni nani aliyeleta hayo? Ni nani anayekuja na pesa kamata hivi uende kuua huo? Sasa na nyinyi hamwezi kuwa na akili ya kukataa ili kuna no, si pas comme ça ndugu zangu. Hawa ndugu zetu hawa hawatupendi na hawawezi kutupenda, maana Mwenyezi Mungu alisema tangu Mwanzo 3:15 nitaweka uadui. Anacheka na wewe lakini hacheki, ni mbwa ambaye hacheki. Anasema kwamba anaenda kusaidia na kupatia milioni 2, anajua kwamba atatoa pale 200,000 za milioni. Msaada unayepata kutoka kwa hawa sio msaada, ni sumu. Dini zilizo barani Afrika ni sumu kwa sisi watu weusi. Ni mlango ambao umebaki wa shetani kuingilia ili kufanya mambo yake na kuendelea kuharibu nchi yetu, kuendelea kuharibu bara letu. Wengine hawajui haya. Kwa kwenda kumalizia na kupatia mfano kitu kingine ambacho kimetokea cha ajabu kwa kuwaonyesha kwamba uzao wa nyoka, kwamba sio nyoka tu, ni watu wa hizo rangi ambayo nimekuambia. Sio chuki ndugu zangu, mnikamate vizuri, na ndio maana nimeanza kutanguliza kwamba haya mafundisho najua kwamba yataumiza wengi, lakini sio lengo. Lengo sio kuumiza watu, lengo ni kwa ajili ya kuweka ukweli halisi, la vérité authentique sans tache, bila kuegemea upande huu au upande huu, ukweli kama gisi ulivyo. Yohana Mbatizaji, kama gisi wanavyomuita Yohana Mbatizaji. Unajua huyo mtu Yohana Mbatizaji, katika kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 7, wengine wanasoma hii sehemu lakini hawakuelewa hata kidogo nini ambacho Yohana Mbatizaji alipenda kumaanisha. Mathayo 3:7 inasema hivi: lakini alipowaona Mafarisayo wengi, huyu aliyewaona ni akina nani? Ni Yohana Mbatizaji. Alikuwa akibatiza. Yohana Mbatizaji alikuwa akibatiza wakina nani? Alikuwa akibatiza wana wa Israeli. Alikuwa akibatiza Weusi. Lakini alipowaona Mafarisayo wengi, ndio hao Wayahudi wanaojiita, na Masadukayo wamjia ili awabatize. Aliwaambia, nani aliyewaambia? Ni Yohana Mbatizaji, enyi kizazi cha nyoka. Nawaambia sio kwamba ni nyoka. Yeye aliona wakati alipowaona wanakuja, hakuona kingine, aliona ni nyoka tu ziko pale. Yaani kizazi cha nyoka. Maana alijua, maana aliona kwamba ni rangi zingine tofauti na yeye. Anajua kwamba ni kizazi cha nyoka. Yohana alisimamisha, enyi kizazi cha nyoka, ni nani aliyewaondokezea muikimbie ghadhabu inayokuja? Yohana anawauliza swali, ni nani aliyewaambia kwamba mkimbie Ile ghadhabu ambayo mmewekewa. Maana wanavyofanya haya mambo yote wanajua kwamba mwisho wao ni mbaya. Wanavyoua watu barani Afrika, wanavyoingiza vita huko na huko kwa ajili ya kuwa watu wa weusi, wanajua kwamba ghadhabu ipo. Na wakati alipowaona Yohana Mbatizaji alisimamisha kubatiza, akaanza kuangalia. Na wenyewe walikuwa wakipenda kwamba wabatizwe, akamwambia mimi kwanza, nyinyi ambao ni vizazi vya nyoka, nyinyi kizazi cha nyoka, ni nani aliyewaambia hiyo siri ya kupenda kuondoka, yani kupenda kutoka katika hiyo hukumu ambayo mtakayopata? Ni nani aliwaambia? Yohana Mbatizaji alikataa kuwabatiza. Unaweza ukasoma. Alikataa kuwabatiza. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu kitabu cha Mwanzo 3:15 kinasema, nitaweka chuki. Nitaweka chuki kati ya uzao wako na uzao wake. Mungu aliambia nyoka. Mungu aliambia nyoka, nitaweka uadui kati. Kwa hiyo Yohana Mbatizaji alipoona akasema, wanapenda kufanya nini? Wanapenda nifanye nini? Aliona uzao wa shetani moja kwa moja, wanamjia, enyi wazao wa nyoka, mnakuja kufanya nini hapa? Wakati ambapo unaendelea kubatiza wana wa aliye juu, hata useme wana wa Mungu, hata urithi wa Mungu, taifa la Mungu, ninyi mnakuja kufanya nini? Na ndio maana nasema la spiritualité est une question de race. Hicho ndio kitu ambacho Yohana Mbatizaji alikifanya. Hawezi, alikataa kuwabatiza, alikataa. Maana anajua kwamba haiwahusu. Kutubu ili kupokea atakaye kuja sio swala lao. Kristo alitakiwa kuja kwake, kwa walio wake, kwa warangi zake, kwa warangi yake, hapana zake, kwa warangi yake. Na ndio maana walitakiwa kwanza waanze kutubu ili wajitayarishe, wapokee Masihi wao, wapokee mwanao, wapokee warangi yake, aiza warangi yao. Sasa na nyinyi mnapenda nini? Haiwahusu. La spiritualité est une question de race. Nasema kila wakati. Yohana alikataa kuwabatiza kwa sababu huu ubatizo haukuwa wa kwao. Ulikuwa ubatizo wa watu weusi kwa ajili ya kuandaa kuja kwa Kristo, kuandaa ujio wa Kristo, wawe tayari kumpokea Kristo wao ambaye alikuwa ni mweusi. Wale wengine wanaosema kwamba eti hakuna Wagiriki, oh, hakuna masikini, hakuna matajiri, wote ni wana wa Mungu. Sasa ni n'importe quoi. Hakuna vya hivyo. Hakuna Myahudi, hakuna nini, hakuna nini. Kwa nini sasa mnasema Myahudi? Kwa nini wokovu utoke kwa Wayahudi tena? Ikiwa hakuna Myahudi, hakuna nini, sasa kwa nini wokovu unakuja kwa Wayahudi? Mathayo 3:9 tunashuka. Mathayo 3:9, Yohana yuko nao. Baada ya kusimamisha na kuambia kwamba enyi kizazi cha nyoka, ni nani aliyewaondokeza? Ni nani aliyewaambia siri ya kupenda kukimbia? Ya kupenda kukimbia ghadhabu ambayo itakayowajia. Anaendelea. Akaendelea kuambia sasa mambo mengine ya ajabu. Wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba. Sikiliza gisi anavyosema Yohana Mbatizaji. Nyinyi mnasema kwamba labda mimi niko hapa, oh wewe huko sijui huko mbaguzi na vingine. Sio ubaguzi, ni ukweli uliopo. Yohana Mbatizaji anaongea hapa. Yohana Mbatizaji anaendelea kusema katika kitabu cha Mathayo kama jinsi tulivyoanza kusoma Mathayo 3:9 kwamba wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba. Wakati anapoongea nao, anaongea na wale Wayahudi na wale Mafarisayo, wale ambao walikuja, waliopenda nao pia wapate ubatizo wa toba ili kumtayarisha Kristo. Lakini Yohana Mbatizaji alipenda kuwaonyesha kwamba haya mambo ya ubatizo hayawahusu, sio mambo yenu. Ni mambo ambayo ni ya watu weusi ambao wanamtarajia Kristo akuje. Kwa hiyo mimi siwezi kuwabatiza. Na ndio maana anaendelea kusema kwamba wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba munaye baba ndiye Ibrahimu. Yaani msizani katika akili zenu, katika mioyo yenu kwamba muko na baba anayeitwa Abrahamu. Hata Kristo aliwaambia kwamba nyinyi si wa uzao wa Abrahamu, na wenyewe walisema kwamba sisi hatujawahi kuwekwa utumwani hata siku moja, hata wakati wowote. Na kweli kweli, kwa nini muweke akilini kwamba Abrahamu ni baba yenu? Kwa hiyo Yohana Mbatizaji anaendelea na yeye pia kuwapona na kuwaonyesha kwamba wao ni wa uongo, wanasema uongo. Wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba mnaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya, kwa sababu kulikuwa mawe ambao wanaona, silikuwa Afrika mawe yapo sehemu yoyote, katika mawe haya kumwinulia Ibrahimu watoto. Yaani kitu ambacho Yohana Mbatizaji alichopenda kuonyesha wale watu ni kwamba Mungu kuwaita nyinyi watu wake, aiza wanaye, aiza watoto wake, aiza urithi wake, afadhali angalau achukue hata haya mawe hayafanye kuwa watoto wake. Unaona kama ni kitendo cha ajabu ambacho Yohana alichokiongea. Sio uadui ambao yeye ameuleta za dini. Uadui umeanza katika kitabu cha Mwanzo 3:15. Nitaweka uadui, aliyesema ni Mungu kupitia malaika wake, nitaweka uadui kati yako wewe nyoka, kati ya uzao wako wewe na uzao wake yeye mwanamke. Na yeye Yohana Mbatizaji akauona uzao wa nyoka, ndio anauliza, enyi kizazi cha nyoka, ni nani aliyewaambia kukimbia ghadhabu inayokuja? Mimi kuwabatiza siwezi, maana si ubatizo hauwahusu, sio wenu, ubatizo sio wenu. Unasikia wapendwa? Kwa hiyo alipenda kusema kwamba angalau Mungu atengeneze basi hata watoto wengine kuliko wenyewe kuitwa wana wa Mungu, aiza urisi, aiza sijui wana wa Abrahamu, aiza uzao wa Abrahamu. Haingewezekana, haiwezi kufanyika hivyo. Na yeye nani, Yohana Mbatizaji hakuwabatiza, alikataa, alikataa, hawakubatizwa. Unaweza ukasoma ukaendelea, alikataa kabisa, hakuwabatiza kwa sababu la spirituality ni question de race. Mambo ya kiroho ni mambo ya rangi. Yes, wokovu ni jambo la rangi. Rangi kwanza, halafu vingine vinakuja. Wokovu toka kwa Wayahudi, wokovu toka kwa weusi, halafu naenda. Na ndio maana sijasema kwamba wazungu hawawezi wakaokolewa, hapana. Aiza rangi zingine haziwezi kaokolewa, hapana. Lakini lazima na wenyewe watende haki, wafuatilie Mungu wa kweli, sio huyu mzungu aweza vingine. Lazima wawe kabisa katika kweli hii ambayo inatoa ukweli wake katika vipindi hivi ambavyo vinavitoa kila wakati. Wawe katika hii kweli na wakae katika hii kweli, wataokolewa. Maana Mungu ni Mungu wa haki. Ya, sio kwa sababu wewe ni mweusi ndio useme ya mimi ni taifa la Mungu bwana, lazima nitafanya chochote ambacho napenda. Sio hivyo. Utaenda huko tofauti. Ukweli ambao ni wa asili ndio huu ambao nakwambia mpendwa msikilizaji. Napenda kumalizia kusema hivi. Nimeongea mengi sana kuhusiana na kipindi hiki. Nimeonyesha mambo mengi kuonyesha kwamba kweli wale walio pale, kama jinsi Kristo alivyokuja kutushuhudia katika kitabu cha Ufunuo 2:9, Ufunuo 3:9, kwamba sio taifa la Mungu, wanajiita kwamba wamejipachika jina la kuwa wana wa Mungu, lakini sio, kumbe ni sinagogi la Shetani. Na sinagogi tunajua kwamba ni mwili, ni mfano wa mwili wa Shetani, ni hekalu la Shetani tunaweza tukasema. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji, namalizia kusema kwamba wale wote wanaosubutu na watakaosubutu tena baada ya kusikiliza haya mafundisho kusema kwamba wale walio pale Palestina ndio taifa la Mungu, jueni kwamba ni Mungu mwenyewe atakayejua ni nini atakachowatenda. Kwa sababu mjue kwamba mnapowaambia waumini wenu kusema muwabariki wale, aisa mnaenda wana wa Israeli wako pale, sijui mnaweka bendera zao kwenye makanisa zenu sehemu zingine mbalimbali, mnapopata picha kwamba ni wale wazungu walio pale ambao wanachukua udongo wa Palestina wa Wapalestini kwamba ndio taifa la Mungu, muko tofauti na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hawajui, Mwenyezi Mungu hawatambui, kwa Kwa hiyo na nyinyi nyote ambao ni wachungaji ambao mlishawahi kufundisha waumini wenu, badilisheni mafundisho, maana huo sio ukweli ambao mnawaambia. Ukweli ndio huu ambao hauna itilafu yoyote, ambao hauna uchafu ndani yake. Huu ni ukweli ambao sio wa wanateolojia. Huu umetoka moja kwa moja kwa Baba, ili mupate kufunuliwa, ili mupate kuambiwa haya. Sina haja ya kujitukuza, maana mimi si kitu. Anayefanya kila kitu ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo acheni kupatia taifa lingine nguvu zenu bure. Acheni kuingia katika miungu hiyo ambao wamekuja kuwapatia. Acheni dini. Dini hizo hazitawaokoa. Dini zinaenda kuwapeleka kabisa, kuwasindikiza jehanamu kama mjui, kwa sababu hizo dini ni sumu kwetu sisi wa Afrika. Hizo dini hazikukuja kwa lengo la kupenda sisi tujue Mungu, bali zilikuwa kwa lengo la kupenda kutupoteza na Mungu wetu, kutuweka mbali na Mungu wetu, ndio lengo ya hizo dini. Kwa hiyo dini ni sumu. Dini ni mlango ambao umebaki wa ibilisi kuingia na kutawala, kuendelea kufanya mambo ambayo yasiyostahili barani Afrika. Na ikiwa sisi weusi hatutatupa hizo dini, na niliwaonyesha namna gani ya kutupa, ni kutokuenda tu, mnaacha. Ikiwa itakuwa tayari waisha kwa wawili ndio wanawake watatu, watafunga hiyo. Watoke. Maana hatuna haja, na nasema kwamba mweusi hana haja ya dini ili kwenda mbinguni. Mweusi hana haja ya kuhubiriwa na mtu mwingine kwamba oh, sijui Mungu anasema hivi. Mungu. Unajua kila kitu kiko ndani. Wewe kuna warisia. Wewe ni taifa la Mungu. Hauna haja. Kwa hiyo nyinyi nyote ndugu zangu, msijisikie vibaya. Inawezekana hata na sisi wakati tulipokuwa katika hayo mambo tulifunzwa hayo, lakini wakati ambao Mungu anapenda kubadilisha watu wake anabadilisha. Na ndio maana Mungu amesema kwamba wakati Elia alipoanza kulia kusema Mungu, yani wameshaua manabii wako, yani kumebaki ni mimi tu, Mungu alimjibu namna gani? Elia, usifikiri kwamba ni wewe mwenyewe, bado kuna wengine 7,000 ambao hawakukunja magoti mbele ya bahari, na hao kazi yao imeshaingia kwa ajili ya kuamsha wengine, kwa ajili ya kuamsha weusi na kuonyesha ukweli ambao umefichwa kitambo, ukweli wa dunia, ukweli wa mtu mweusi ambao umechukuliwa na wanyang'anyi kwa bure, bila hata huruma. Wanapoteza historia ya mtu, lakini Mungu ni mkuu, atawashughulikia. Kwa hiyo acheni kufanya hayo mambo yote. Acheni hao wengine watu wanasema naenda Yordani, naenda kule Israeli, njoo, ni kupoteza pesa zenu bure. Hakuna chochote kule. Mambo yote yanapatikana barani Afrika. Na nitakuja na maandiko, nitakuja na vipindi mbalimbali ambavyo vitathibitisha, vinaonyesha kweli kweli Afrika ndio kila kitu. Shamba la Edeni, kila kitu Afrika. Sehemu ambazo Kristo alifanya miujiza barani Afrika, mito ambayo alitumia barani Afrika, kila kitu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu mtendo kijua. Kwa hiyo tangu leo, wapendwa wasikilizaji, msiweke kabisa akilini wale watu. Wale ni wa nani, ni wazungu wa kutoka nani, wanasema nani, Ulaya ya kaskazini, Europe kama de l'Est. Wako kazi, walijiunga huko wakawekwa, ni program ambao walifanya. Nilishawaambia namna gani walivyounda. Sio wengi ni kutoka Urusi, wengi wako kazi, wengine wanatoka wanajitoka, wengine wanatoka kama Ufaransa. Yaani sehemu mbalimbali wanajikusanyisha, wanaingia hapo, wanaambiwa ni mambo, wanajua wanachokifanya. Lakini hayo mambo yote bwana, wenyewe ndio wanapata tatizo. Kwa sababu afadhali hata sisi wametusemea uongo, wamechukua ndani yetu sisi bila kujua, lakini tayari unapojua kwamba wewe ndio huyu, hii ndio historia yako, inakupatia nguvu, inakupatia muamsho, unasema nilifikiri labda Mungu sio wetu, nilifikiri labda Kristo sio wa kwetu, nilifikiri labda sisi ndio tuna hatupo kabisa katika orodha kabisa. Inakupatia nguvu. Sasa wakati wenyewe wale wanaofanya mambo kama hayo bila kujua, wanapotambua kwamba sio kweli, kwamba wao si taifa la Mungu, itawaumiza zaidi kuliko hata sisi. Kwa hiyo Mafundisho sio kwa ajili ya chuki, hapana. Sio kwa ajili ya kupandisha rangi fulani nyingine ishuke, hapana. Bali lengo ni kuweka ukweli wa asili wazi. La vérité authentique sans tache. Mungu awabariki.